Kwa nini leo tunakomboa siku ya kuzaliwa
So why are we delivering our birthday?
au tunaifungua?
Or why are we delivering it?
Siku ya kuzaliwa ndiyo chanzo au msingi au chemichemi yako wewe kuwepo duniani.
The birthday is the source or foundation or the fountain of you being in the world.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana wengine mko hapa, kitovu chako kuna mahali kimewekwa, kuna vitu vilifanyika.
That's why others are here. There are things that were done.
Wengine mko hapa, siku ulipozaliwa watu walisema mambo fulani ambayo yanatembea na wewe.
Others were here. The day that you were born, people said certain words that are walking with you.
Na ukisoma katika kitabu cha Ayubu utamkuta Ayubu amepata matatizo, chemichemi mbaya zimeinuka.
And when you read in the book of Job, you find Job had got problems. The evil fountain had arisen.
Ayubu hakulalamikia siku nyingine, hakulaani siku nyingine, alirudi kwenye chanzo, kwenye chemichemi yake,
Job did not complain about any other day. He did not curse any other day. He went back to the source, to his fountain.
akailaani.
He cursed it.
Leo ninaibariki kwa jina la Yesu Kristo.
Today I bless it in the name of Jesus.
Na nikifungua siku yako, kila mahali utastawi.
And when I deliver your day, everywhere you flourish.
Nikifungua siku yako, mambo uliyodhani magumu utayaona ni mepesi.
When I deliver your day, the things that you thought are hard, you see them easy.
Nikifungua siku yako, mambo yaliyokuwa hayawezekani yatawezekana kirahisi sana.
When I deliver your day, the things that were not impossible, they will be possible very easily.
Chanzo au chemichemi yako, ile siku uliyozaliwa, ni chemichemi kubwa ya maisha yako.
The source of your fountain, that day that you were born, is a huge fountain in your life.
Ikiharibiwa, kila kitu kimeharibiwa.
When it is destroyed, everything is destroyed.
Ikitengenezwa, kila kitu kimetengenezwa.
When it's mended, everything is mended.
Kabla hatujasoma hapo Ayubu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utakutana na Isaka.
Before we read at Job, when you read in the book of Genesis, you will find Isaac.
Isaka yuko kwenye mji fulani, mambo ni magumu.
Isaac was in a certain country, and things were hard.
Bible inasema alipofika eneo hakuna maji, akaenda kuchimbua visima, chemichemi ambazo zilikuwa za baba yake, lakini zilifukiwa.
The Bible says, when he got at a place, there was no water. He went and dug the well, the fountain that was for his father, but they were buried.
Haleluya!
Say hallelujah.
Leo hata chemichemi nzuri za familia yako nitazifukua kwa jina la Yesu Kristo.
Today, even good fountains of your family, I will deliver them in the name of Jesus.
Unajua kuna familia mko hapa, kulikuwa na chemichemi nzuri hata kwenye familia, lakini kuna mahali zimefukiwa.
You know the family that you are here. There are good fountains in your family, but there's somewhere that they're buried.
Hamuoni mambo ambayo familia ilikuwa inayaona tangu zamani.
You cannot see. Think that the family were seeing since before.
Kuna mahali kuna kitu kilifanyika kimefukia mpaka chemichemi nzuri.
Their place, there's something that were done, which is covering even the good fountain.
Kuna mahali kuna kitu kilifanyika kimefukia visima vyenu.
There's a place, there's something that were done, which is covering your wells.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, mahali hapa ni pazuri sana, lakini maji yake hayafai, yanazaa mapooza,
The people of the town, they told Elijah, this place is a good place, but its water is not good. It gives its fountain.
chemichemi yake. Haleluya, haleluya, yanazaa mapooza.
Say hallelujah. Hallelujah. It gives
Kiswahili cha kisasa kinasema maji yake hayafai, yanasababisha mimba zinaharibika.
normal say, its water is not good. It causes miscarriage.
Siku yako ya kuzaliwa ni chemichemi.
The day that you are born is a fountain.
Soma hiyo.
Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha
Hawakwenda kwa mganga, walienda kwa mtumishi wa nani?
They did not go to the witch doctor, they went to the servant
wa Mungu,
Elisha.
of God, Elijah.
wakamwambia, Bwana, kama uonavyo,
Akamwambia, Bwana, kama unavyoona mahali hapa,
mji huu ni mzuri.
mji huu, nyumba hii, taifa hili, mahali hapa tunapokaa,
Yeah. Ndio.
The place that we have placed, this market that you are
soko hili tunalofanyia biashara
Ndio.
doing business, is a good
ni mzuri sana,
Lakini
place.
lakini
maji tulionayo
But
maji yanayotoka
ni
the water that
ni
mabaya,
comes out, they are bad.
mabaya,
yanasababisha mimba kuharibika.
They cause
yanasababisha mimba zinaharibika.
Yes.
miscarriage.
Chemichemi ni mbaya, zinaharibu mipango,
The fountains are bad. They destroy plants.
Ndio.
zinaharibu mimba.
They destroy pregnancy.
Kama kuna mpango wa kuolewa, ghafla imeharibika.
If there's a plan to get married, suddenly it's destroyed.
Amen.
Kuna mpango wa kuzaa, mimba zinaharibika.
There's a plan to give birth, pregnancy are miscarried.
Kuna mpango wa biashara inavurugika.
There's a plan to do a business, a business is confused.
Unataka kujenga, mimba zinaharibika.
You want to build, pregnancies are miscarried.
Una mpango wa kununua gari mwaka huu, mji huu ni mzuri,
You are planning to buy a car this year. This town is
Yes.
lakini maji, chemichemi ni mbaya,
good, but its water, the fountains is
Ndio.
zinaharibu mipango,
bad. They destroy plants.
Amen.
zinaharibu mimba,
They destroy pregnancy.
zinaharibu maono ulionayo,
They destroy the vision that we have.
zinaharibu watoto wasifanikiwe mashuleni.
They destroy the children not to prosper at school.
Elisha hakusema muhame, alisemaje?
Elisha did not say shift.
What did he say?
Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani yake, ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee.
Aha. Aha. Niletee.
Nao wakamletea.
Wakamletea.
Elisha akaenda kwenye chemichemi ya maji.
Akaenda. Wote sema kwenye chemichemi ya maji.
Say in the fountain of water, not
Sio kwenye mto, kwenye chemichemi, chanzo.
Ndio.
in the source.
Leo tunaenda mpaka kwenye chanzo cha siku yako ya kuzaliwa.
Today we are going to the source of your fountain that were born.
Amen.
Mpaka kwenye chemichemi yako.
Until to a fountain.
Yes.
Kwa jina
In the name of
La Yesu.
Bible inasema.
the Bible says.
Akasemaje?
What did he say?
Akaenda mpaka kwenye chemichemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani yake na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji
Aha. Aha. Amesema hivi. Nimeyaponya.
nimeyaponya maji haya,
Aha.
nimeyaponya maji haya yawe yenye kufaa.
Aha. Yawe yenye kufanya nini?
Kufaa.
Leo maisha ya wengi yatakuwa yenye kufaa.
Today the life of many will be worthy.
Familia nyingi zitaanza kuwa zinafaa.
Families will begin to be worthy.
Mipango yako itafaa.
Your plans will be worthy.
Familia yako itafaa.
Your family will be worthy.
Mambo yako yataanza kuwa yanafaa.
Your things will begin to be worthy. Hallelujah.
Yes.
Maisha yako kiroho yatafaa.
Your life spiritually will be worthy.
Hey, waambie watu watatu kuanzia leo mambo yatafaa.
Tell three people from now your things will be worthy.
Kila kitu changu kitafaa.
Amina.
Everything of yours will be worthy.
Endelea.
Tangu sasa
Tangu leo hii sasa
hayatasababisha vifo.
hayatasababisha vifo vya uchumi, vifo vya watoto,
They won't cause death of finances, death of
Yes.
vifo vya familia,
children, death of
Ndio.
vifo vya nyumba, vifo vya mipango,
families, death of houses, death of plans,
Yes.
vifo vya kibiashara,
death of businesses,
Amen.
vifo vya kazi,
death of work,
Amen.
vifo vya ndoa.
death of marriage.
Yes.
They won't cause anymore.
Hayatasababisha tena.
Amen.
Nakausha kila chemichemi mbaya kwenye maisha yako.
I drain
Amen.
Ndio.
every evil fountain in your life.
Naachilia chemichemi za kusababisha
I release
Yes, yes,
mafanikio.
fountain that
yes, yes.
Ndio.
will cause prosperity. Hallelujah.
Amina.
Ndio, endelea.
Hayatasababisha vifo au kutoa mimba.
Vifo au kutoka mimba,
Ndio. Na maji haya yamekuwa ya kufaa mpaka leo.
na maji haya yamekuwa ya kufaa mpaka leo.
Yes.
Kuanzia sasa, kuanzia wewe mwenyewe utakuwa wa kufaa.
From now yourself will be
Amina.
Ukiingia kwenye familia yoyote watatamani usitoke.
wholesome. If you go into any family, they want you to
Amen.
Ukiingia mahali popote watatamani usitoke.
leave. Wherever you enter, they want you to leave.
Yusufu alikuwa anafaa.
Joseph was wholesome.
Alipoingia nyumba ya Potifa mambo yakabadilika.
When he went to Potiphar's house, things changed.
Aliposingiziwa kuingia gerezani, nako gerezani mambo yakabadilika.
When he was,
Lazima uwe na chemi chemi nzuri.
you must have good fountain. Hallelujah.
Hata wakikutupa gerezani watakuona unastawi.
Even if they throw you in the prison, even if they they'll see you wholesome.
Wakikutukana watakuona unastawi. Wakikufukia watakuona unatokea.
They'll see you.
Wakikusema watakuona ndio unaonekana.
When they say bad against you,
Ndio.
Wakikufukia wataona unachipuka tena.
when they bury you, they will see you resurrected again.
Yes.
Pokea roho ya kufaa.
Receive the spirit of wholesome.
Amen.
Pokea afya inayofaa.
Receive health.
Yes.
Karabashakababo.
Amen.
Pokea neema ya kufaa kila mahali,
Receive grace to be wholesome
Ndio.
ya kufaa kiuchumi,
everywhere. To be wholesome
Amen.
Amen.
ya kufaa kibiashara,
financially. To be wholesome
Amen.
ya
Amina.
business-wise.
kufaa kwenye kazi.
To be wholesome at work.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Wengi wenu mnaonisikiliza, mpaka watu watakuwa wakikutazama wanajua biashara zetu huyu asipokuwepo haziendi, huyu akiwepo ndio mambo yanakaa sawa,
Many of you who are listening, even people will be watching at you. They will know our business, if not here, is not going. If he is here, things will be
Yes.
bila huyu kampuni haiendi,
okay. Without them, the company cannot
Amina.
huyu akiwepo kampuni inakaa sawa,
move on. But if he's here,
Amen.
bila huyu hili soko halichangamki.
the company will go. Without you, this
Yes.
Yes, Lord.
market cannot cheer up.
The ambassador.
Hallelujah, hallelujah.
Yes.
Pokea uponyaji wa chemichemi yako Jesus.
Receive. Receive the healing.
Hallelujah.
Oh, glory to God. Pokea neema, pokea chemichemi nzuri.
Receive good fountain.
Kila chemichemi mbaya ninazikausha.
Every evil fountain, I drain them.
Chemichemi ya magonjwa ninaikausha.
The fountain of disease, I drain it.
Chemichemi za umaskini nazikausha.
The fountain of poverty, I drain it.
Chemichemi za madeni ninazikausha.
The fountain of death, I drain it.
Chemichemi za vifo kwenye familia nazikausha.
The fountain of death in your families, I drain it.
Chemichemi za giza nazikausha.
The fountains of darkness, I drain them.
Pokea neema.
Receive grace.
Amen.
Pokea neema.
Hallelujah. Receive grace.
Yes.
Amen. Pokea kustawi. Pokea kufanikiwa.
Receive prosperity.
Pokea nuru yenu kung'aa.
Receive your light to shine.
Arise.
Inuka.